Of course, kwanza kabisa ieleweke kuwa timu yoyote ile ulimwenguni ambayo inagombania ubingwa katika ligi yoyote ile, haijalishi wanacheza aina gani ya mpira, katika kitu ambacho kinatakiwa kujengwa kwa wachezaji, I mean mindset, ni katika kushinda kila aina ya mchezo ambao wanakutana nao, haijalishi ni ugumu au uwepesi wa mpinzani kiasi gani. Cha kwanza ni kuhakikisha unashinda mechi zako. Kitu positive kwa Simba katika hizi mechi 5-6 za mwisho, walikuwa wanakutana na michezo migumu kutokana na kwamba wapinzani wao walikuwa wanakwenda kucheza mechi dhidi ya Simba kwa kuona kwamba tunawakamia Simba wasitufunge. Is it kwamba Simba kitu ambacho walikuwa wanafanikiwa nadhani ni kubaki katika msingi ya mwalimu ambayo ni wanajua kabisa timu yetu sasa hivi inagombania ubingwa. So kitu cha muhimu, bila kujali tunacheza aina gani ya mpira, cha kwanza tuhakikishe tunashinda mechi zetu. Tunashinda vipi? Tutakutana na game ambazo zinakuwa ni ngumu, kwa mfano labda kama ya Singida ambazo hatuwezi kutengeneza nafasi nyingi, ambazo ni mpinzani ambaye hawezi akatupa muda wa kuchezea mpira, mpinzani ambaye hawezi akatupa muda wa kuonyesha ile game yetu ambayo tunajiandaa nayo katika kiwanja cha mazoezi. So what next ni kwamba anawaambia wachezaji wake matukio machache ambayo yatapatikana uwanjani ndio matukio hayo hayo ambayo tunaweza tukayatumia kutafuta magoli na mwisho wa siku kupata ushindi. Ukizungumzia kitu negative kwa Simba, I mean udhaifu, nadhani Simba licha ya ubora wao wote kuanzia katika eneo la ulinzi pamoja na eneo la ushambuliaji, kitu kikubwa ambacho Simba wanakosa, nadhani Simba wanafikika sana msimu huu. Yaani ubora wa Musa Kamara golini ndio ambao tunafanya uone Simba wanakuwa na clean sheet nyingi mpaka sasa hivi.
Yeah. Akiwa na clean sheet 12.
Yes, clean sheet 12 hizo ukizipima, clean sheet nyingi zaidi zimetokana na uwezo binafsi wa Musa Kamara kuokoa mashambulizi mengi ambayo alikuwa anafika golini kwa Simba.
Sahihi.
So kwa timu ambayo inagombania ubingwa, kitu cha kwanza kabisa ambacho wanatakiwa warekebishe katika raundi ya pili ni kuhakikisha wanapunguza makosa binafsi uwanjani, makosa ambayo yatapelekea mpinzani kuyatumia na kuadhibu. Si mechi zote ambazo utakuja kutapata penalty utashinda, si mechi zote ambazo utategemea mipira ya kutenga na kufunga magoli, si mechi zote ambazo mwamuzi atakuwa atafanya makosa ya kibinadamu kwamba kukupa penalty.
Sahihi. Yeah.
So katika aina ambayo wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao raundi ya pili Simba ni hao ambao walikutana nao raundi ya kwanza. So watakuja kivingine tofauti na walivyokuja katika hii raundi ya kwanza.
Na raundi ya pili timu nyingi huwa zinajinusuru.
Yes, kuna timu ambazo zinataka kuepuka kushuka daraja na kuna timu ambazo zinahitaji ku maintain nafasi zao katika ile top 10.
Yeah.
So Simba anachotakiwa kukifanya raundi ya pili ni kuhakikisha wanashikilia ule ufunguo wao wa matokeo ambayo walikuwa wakiyapata katika raundi ya kwanza.
Yeah, sahihi kabisa.
Na kitu kikubwa cha kuongezea, nadhani njia pekee ya Simba kwa sasa hivi kutoa ubingwa ni kuhakikisha wanashinda kila aina ya mchezo bila kujali mpinzani ambaye anamkimbiza.
Yeah, sahihi kabisa.
Unajua, ukiwa unacheza mechi zako huku ukiwa unamfikiria mpinzani wako wa nyuma ambaye anakukimbiza, pressure inaongezeka kwa wachezaji.
Sahihi kabisa.
Unakuta kuna matendo ambayo uwanjani wachezaji hawafanyi kwa usahihi, wanafanya nje ya maelekezo kutokana na kwamba pressure ni kubwa na nyakati zilizokuwepo, kama unafikiria timu kama Simba ambayo haijachukua ubingwa misimu mitatu nadhani.
Mitatu mfululizo sasa.
So unaona ni pressure kiasi gani ya wachezaji kutaka ku prove wrong mashabiki wao. So mimi nadhani Simba katika raundi ya pili wana nafasi kubwa sana ku maintain performance yao ikiwa watapunguza pressure ya kwamba ni lazima tuchukue ile taji. Wacheze game zao kama walivyokuwa wanacheza kawaida, watafute matokeo katika kila aina ya mchezo and then tutaona kitakachotokea.
Naam, asante sana ndugu yangu Othman akitoa tathmini yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha